Mimi Amina Nasoro Makilagi, mkuu wa wilaya Nyamagana, ninakukabidhi Mwenge wa Uhuru 2023 ukiwa unapendeza, unang'ara na unameremeta. Ninaukabidhi pia wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023 wakiongozwa na Abdalla Kaimu na viongozi 6 wa kimkoa na viongozi 6 wakimbiza mwenge kimkoa. Ee Mwenyezi Mungu, ninamuomba akusaidie.
Mimi Senyi Simon Ngaga, mkuu wa wilaya ya Sengerema, nakiri kupokea Mwenge huu wa Uhuru 2023 ukiwa unawaka, unameremeta na unang'aa, pamoja na wakimbiza mwenge wote ambao nimekabidhiwa na vyombo vyote, na ninaahidi watakapokuwa katika wilaya ya Sengerema nitawalinda mpaka pale tutakapowakabidhi katika wilaya ya Misungwi wakiwa salama salmini. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Umewambia mimi mdogo wako eh? Asante.
Shangwe sasa.
Amina, asante.
Buchosa, mbona mnatuangusha? Piga kelele Buchosa tayari. Nimepokelewa ndani ya halmashauri ya Buchosa. Wewe ruka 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 Buchosa. Wakati huo ndugu zetu Nyamagana mtasubiri kwa ajili ya kusikiliza salamu kutoka halmashauri ya Buchosa.
Sawa.
Wakati taratibu zingine za kiitifaki zikiendelea, mara baada ya taratibu kukamilika, tutasikiliza salamu kutoka halmashauri ya Buchosa. Wakati huo tunaendelea kushangilia, wakati taratibu zingine za kiitifaki zikiendelea. Buchosa, tuendelee kushangilia kwa nguvu kabisa. Tayari tumepokea mwenge wetu wa uhuru.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana, Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2023 umefika katika wilaya yetu ya Sengerema kama nilivyosema, na nitumie wasaa huu kuwakaribisheni sana.
Wilaya ya Sengerema ni moja ya wilaya ambazo zipo katika mkoa wetu wa Mwanza, na wewe unafahamu. Hii ni wilaya kubwa sana, ina square mita karibu 8817. Ukiziangalia tu hivi juu juu hutozielewa, ukitembea utajua. Wilaya yetu imegawanyika katika eneo la nchi kavu na eneo la majini. Asilimia 62 katika hizo eneo la nchi kavu ni wilaya, ni sehemu ambayo iko kwenye maji. Karibu takribani square mita 5000 na kitu ziko kwenye maji. Lakini wilaya yetu ina majimbo mawili, lakini vile vile inazo halmashauri mbili, halmashauri ya Sengerema pamoja na halmashauri ya Buchosa. Leo hii tumeupokea kiwilaya, lakini katika halmashauri yetu hii ya Buchosa, na kesho utaenda katika halmashauri ya Sengerema. Wilaya yetu ina tarafa 5, na Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2023 utafanikiwa kupita katika tarafa 4 kati ya hizo 5 ambazo tuko nazo. Kwa hiyo wananchi wana hamasa kubwa, wanausubiri kwa hamu kubwa kuona wanaweza kuona mwenge wao wa uhuru ukiwa unawaka, unameremeta na unang'aa. Kwa ujumla wananchi wa Sengerema, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko kama 835,000, ambapo ukiangalia kwa halmashauri zetu zote mbili tumegawana, tupo karibu nusu nusu, tunazidiana kwa 10,000 tu. Buchosa wako 417,000, 413,000 na Sengerema wako 425,000. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru utakapokuwa katika wilaya yetu hii ya Sengerema, kwanza kabisa mmesema utapita katika tarafa 4, lakini katika hizo tarafa 4 utapitia jumla ya miradi 15. Naongelea kama wilaya yote. Hapa Buchosa utapita katika miradi 8 na Sengerema utapita katika miradi 7. Miradi yote hii gharama yake ni zaidi ya bilioni 8. Kwa hapa Buchosa tuna bilioni 3.1 na kule Sengerema tuna bilioni 5.2. Kwa hiyo utaona. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe umesema, mmekusikiliza, unasema ukiwa Nyamagana Mwenge wetu wa Uhuru mwaka huu 2023 umekimbia takribani kilomita 30 hivi na ushee. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka huu 2023 kitaifa, nikuhakikishie wilaya yetu ya Sengerema hii utakimbia katika kilomita zilizozidi 250 kwa ujumla wake. Hapa Buchosa tu utaenda 143 mpaka tunaenda kukabidhi kesho pale Sengerema. Lakini Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2023 pamoja na mama yangu pale mkuu wa wilaya, tunatambua Mwenge huu wa Uhuru mwaka huu 23 umebeba kauli mbiu ambayo inatutaka sisi wananchi kuhifadhi mazingira kwa ajili ya kuchochea pia ustawi wa taifa letu na kuhakikisha vyanzo vyetu vyote vya maji vinalindwa. Wote ni mashahidi. Kwa mkoa wa Mwanza tukiongelea utunzaji wa mazingira, huwezi ukaacha kuitaja wilaya ya Sengerema. Wilaya ya Sengerema ndio wilaya mama na ndio inaongoza katika kutunza mazingira. Na nikitaja wilaya ya Sengerema, ukija hapa Buchosa ndio baba lao. Wenyewe ndio wananchi wameelewa, sio tu kauli mbiu, wanaiishi kwa vitendo. Na hii nafikiri ni kwa ajili ya uwepo msitu mkubwa wa Buhindi. Kwa hiyo umewahamasisha wananchi, wamejua umuhimu wa kupanda miti. Hatutumii nguvu kubwa, tunaendelea tu kuwakumbushwa, na hilo limeshuhudiwa kwa mwaka huu. Tumeona kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2023 mwaka huu mvua hazikuwa nzuri sana nchi nzima, lakini katika halmashauri ya Buchosa chakula bado kiliendelea kuwepo na mvua tulipata, kwa sababu watu wa Buchosa wanatunza mazingira, hawana mbambamba, hawana longolongo, na ndio maana wameufurahia sana Mwenge huu wa Uhuru, kwa sababu wanajua kile kitu walichokuwa wanakifanya, kumbe wamejua, kumbe na taifa ndio msisitizo, ndio msimamo wa serikali, na tunawashukuruni sana. Tunasema kwamba karibuni sana Sengerema, tuko tayari na tuko timamu kwa ajili ya kukimbiza mwenge wetu wa uhuru mwaka huu 2023. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Basi mwisho kabisa naomba nimalizie kwa kushukuru sana. Mmekuja hapa, lakini wilaya ya Sengerema, wilaya halmashauri ya Buchosa tuna mambo mengi yanayoendelea. Mwenge wetu wa Uhuru watajionea. Tuna miradi ya kimkakati mingi sana inayoendelea. Tuna mambo mazuri sana mtayaona. Kwa hiyo nitumie wasaa huu kuwashukuru sana wenzetu wa Nyamagana na tuwatakie safari njema, mwende mkapumzike. Tutakutana Magu kwenye makabidhi kule Simiyu. Mwenge wa Uhuru oye!